DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Shinikizo linaongezeka kwa Israel kusitisha vita ukanda wa Gaza na kuwalinda raia wa mji wa Rafah. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeelezea wasiwasi juu ya kutanuka kwa machafuko mashariki mwa Kongo. Na polisi ya India imetumia mabomu ya machozi kuwakabili wakulima walioitisha maandamano. Habari kamili. Gaza. Israel inakabiliwa na shinikizo la kimataifa linaloitaka ikubali kusitisha vita vyake na kundi la Hamas katika wakati taifa hilo linajitayarisha kufanya mashambulizi kwenye mji uliofurika watu wanaokimbia mapigano kusini mwa ukanda wa Gaza. Mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani CIA William Burns anakwenda mjini Cairo leo kwa duru nyingine ya mazungumzo, akilenga kutanzua mkwamo wa kufikiwa makubaliano kwa rasimu ya mkataba mpya wa kusitisha vita uliotayarishwa na Qatar. Safari yake inafanyika baada ya Marekani na Umoja wa Ulaya kuionya Israel dhidi ya kuushambulia mji wa Rafah bila kuwa na mpango madhubuti wa kuwalinda raia ambao inaarifiwa hawana mahala pengine pa kwenda. Hapo jana Rais Joe Biden wa Marekani alikutana na Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan mjini Washington na kusisitiza kwa mara nyingine kwa raia wanaokaribia milioni 1 kwenye mji wa Rafah wanapaswa kulindwa. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limesema linatiwa wasiwasi na kuongezeka kwa hali ya machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kulaani mashambulizi ya hivi karibuni ya kundi la waasi wa M23 karibu na mji muhimu wa Goma. Ujumbe wa baraza hilo uliokutana jana Jumatatu wamerejea matamshi yao ya kuyalaumu makundi ya wapiganaji yanayoendesha operesheni zao nchini Kongo kuwa chanzo cha kudorora hali ya usalama upande wa mashariki mwa taifa hilo. Wamesisitiza pia msimamo wao wa kuiunga mkono Kongo katika kulinda uhuru wake na kuheshimiwa hadhi ya mipaka ya taifa hilo. Serikali ya Kongo, Umoja wa Ulaya na nchi za Magharibi zinaituhumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23 kwa dhamira ya kudhibiti utajiri wa madini mashariki mwa Kongo. Kundi la waasi wa M23 limeyakamata maeneo makubwa mashariki mwa Kongo tangu lilipozuka tena mwaka 2021 na sasa linatishia kuuchukua kwa mara nyingine mji wa kimkakati wa Goma. New Delhi. Vikosi vya usalama nchini India leo vimetumia mabomu ya kutoa machozi kuwazuia maelfu ya wakulima kuandamana kwenye mji mkuu New Delhi baada ya kusambaratika kwa mazungumzo na serikali kuhusu madai yao. Vyombo vya habari vya ndani nchini India vimeonyesha wingu zito la moshi wa mabomu ya machozi ukifuka baada ya polisi kuyafyatua walipokuwa wakiwakabili waandamanaji karibu na mji mdogo wa Ambala, umbali wa kiasi kilomita 200 kutoka New Delhi. Polisi pia imeweka vizuizi vya nyaya za chuma na zege kwenye njia zote kuu zinazozunguka majimbo matatu yanayokaribiana na mji mkuu. Miongoni mwa madai mengine, wakulima nchini India wanaishinikiza serikali kuweka utaratibu wa kutangaza bei elekezi ya mazao. Wakulima wa nchi hiyo wanayo nguvu kubwa kutokana na wingi wao unaofikia theluthi mbili ya idadi jumla ya watu milioni 1.4 wa nchi hiyo. Mwaka 2021 walifanya maandamano yaliyoitikisa nchi hiyo na kuilazimisha serikali kubadili sheria kadhaa zilizozusha malalamiko. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kiev. Maafisa wa Ukraine wamesema leo kuwa Urusi imeushambulia kwa makombora mji wa kimkakati, mji wa katikati mwa nchi hiyo wa Dnipro na kuharibu kituo kimoja cha kufua umeme pamoja na miundombinu ya usambazaji maji kwa baadhi ya wakazi wa eneo hilo. Kamandi ya jeshi la anga ya Ukraine imesema mji huo wenye chini ya wakazi milioni 1 ulilengwa kwa kombora na makundi manne ya droni zilizorushwa kutoka upande wa kusini, mashariki na kaskazini. Wakati hayo yakijiri, Urusi imeonya mataifa magharibi kuwa Moscow itachukua hatua nzito iwapo Marekani na Umoja wa Ulaya zitakamata mali zaidi za nchi hiyo zenye thamani mabilioni ya dola. Matamshi hayo yametolewa na msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi, Maria Zakharova, baada ya Umoja wa Ulaya kutia saini sheria ya kuzuia faida ya kiasi dola bilioni 300 iliyopatikana kupitia mali za Benki Kuu ya Urusi ilizozizuia.
Yerevan. Mataifa mawili jirani yaliyo hasimu ya Armenia na Azerbaijan yametuhumiana leo kwa kila upande ulifyatua risasi kwenye eneo tete la mpaka unaoyatenganisha, huku Armenia ikisema wanajeshi wake wawili wameuawa na vikosi vya Azerbaijan kwenye mkoa wa kusini wa Syunik. Wizara ya ulinzi ya Armenia imesema askari wa Azerbaijan walifyatua risasi kuvilenga vituo vya wanajeshi wake kwenye kijiji cha Nekerhand na kusababisha vifo hivyo vya wanajeshi na kujeruhi wengine. Hata hivyo, walinzi wa mipaka wa Azerbaijan wamesema mashambulizi yao yalikuwa yakijibu uchokozi wa wanajeshi wa Armenia ambao wanasema walimjeruhi askari mmoja wa nchi hiyo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.